Okay. Ikaze hano kuri Stade Regional Nyamirambo ahagiye kubera imikino ibiri ya kimwe cya kane kirangiza muri Azam Rwanda Peace Cup, ikaba iteganijwe kuri uyu wa gatandatu kuri Stade ya Kigali i Nyamirambo, mu gihe indi mikino ibiri iza kubera mu ntara y'Amajyepfo. Muri iyi mikino rero ya kimwe cya kane kirangiza, dutegereje kubona ikipe ya APR Football Club na Kiyovu. Twitegereje rero ubu mu ikirere ukuntu kimeze muri uyu mwanya, twavuga ko ubutumburuke kugeza ubu ngubu ari kilometero 1.5, mu gihe amahirwe yo kuba imvura yagwa ni 30%, hanyuma ibijyanye n'umuyaga ni ibirometero 19 ku isaha. Hanyuma tubabwiye mu by'ukuri muri rusange ikirere kimeze neza. Ubwo yakomeje gukina nyuma baza kugera no kuri finale y'igikombe cya CECAFA. Kanya rero tukaba tuvuga ku ikipe zombi ari APR Football Club ndetse na Kiyovu Sport mu gikombe cy'amahoro. Umukino ari buba ugiye kubanza tukaza kubagezaho 5 kuri 5. Ngewe ubabwira ni Christopher Karenzi, nkaza gufatanya na mugenzi wanjye Romario Abdul Jabbar. APR iliondolewa mwaka jana katika mzunguko wa nusu fainali. Alafu timu ya labda niwape kwanza kidogo lineup upande wa APR. Naona kocha mkuu ni Nizar Khanfir, ambapo leo anatumia mfumo wa 4-4-2. Na upande wa wachezaji leo Hariwi Steven atakuwa langoni akishirikiana kwenye defense na Rusheshangoga Michel akishirikiana kina Bayisenge Emery, Rwatubyaye Abdul na Ngabo Albert. Na upande wa katikati kule namuona Mukunzi Yannick, yupo Benedata Janvier akishirikiana na Iranzi Jean-Claude wakiwa pale kwenye kiungo, alafu watashirikiana Buter Andrew na Mgenzi Bienvenu ambao watakuwa kwenye line ya strikers, wale washambuliaji wakishirikiana na Bigirimana Issa ambaye ni Bigirimana kidogo namba ambaye anavaa jezi namba 26. Atakuwa ni tishio kwa sababu yeye huwa anajaribu kutafuta mabao juu chini ili atoke angalau uwanjani akiwa na mabao. Naam, basi tusubiri. Huu ni uwanja wa Nyamirambo ambapo tunasubiri kuona ingwe kali kati ya timu hizi mbili. Timu hii ya Kiyovu Sports Club ambayo mnaiona line yake, head coach, kocha mkuu ni Yves Rwasamanzi, ambapo wanatumia mfumo wa 4-4-2, yani Azam Rwanda Premier League. Walikandikwa Kiyovu mabao 2-0 hapa hapa katika uwanja wa Nyamirambo.
Washambuliaji wa timu ya APR akiwa na magoli 9.
Sawa kabisa, na ndiye ameipa tiketi ya kusonga mbele katika mzunguko wa robo finali. Naona anaanza dance hapa.
Haya, refa msaidizi wa kwanza Justin, wa pili ni Mutuima na Jedone.
Dance kabisa upande wa mashabiki wa APR Football Club.
Vijana wa APR hao wanachukua picha akiwemo goalkeeper, wamekuja kutazama.
Bila shaka ni mpambano ambao watu wengi
Rwasamanzi huyo amesema kwamba anajaribu kutafuta ushindi wa leo, ikiwa itakuwa amevunja rekodi ya miaka 10 Kiyovu haifungi APR. Mpambano unaanza tayari, vijana wanaanza mpambano, namuona ni Ngabo Arbel, huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu. Nambari 13 mgongoni, Ndarabu Hussein atawasaidia mchezaji kiungo mkabaji mzuri. Haya.
Naam, hiyo mnayemzungumzia kidogo, yeye aliwahi kucheza timu ya Rayon. Ana historia ya kabumbu kwa kweli, anajua jinsi ya kuweza kucheza katikati na kuweza kutoa nafasi nzuri, kuwapa pasi na kuzuia, kwa sababu yeye utakuta anacheza nafasi moja kama ile ile ya Mukunzi Yannick.
Haya, Jean Paul ni Hussein huyo. Mpira unarudishwa, Hussein ana mpira, anamwachia Mukamba na Masombo. Na Masombo huyu mechi ambayo walicheza na timu ya APR mwaka 2014 alipata kadi nyekundu. Wachezaji wawili, yeye na mchezaji Hussein Habimana ambaye hivi anachezea timu ya Etincelle, ndio wachezaji wawili waweza kupata kadi nyekundu. Mutuima na Jedone anasema kwamba niko na refa msaidizi Amani amefanywa faul, si mbali na lango.
Si mbali, ni karibu sana. Anaonyesha jinsi Butera alivyomfanyia faulu, lakini imeonekana kwanza mwanzo hakupiga filimbi. Baada ya dakika sekunde tu chache ndipo amepiga filimbi, lakini ndivyo ilivyo.
Basi si mbali sana, ni mita karibu 20 hivi.
Naona goalkeeper Naribi Steven anawapanga, analeta kule, lakini hatari! Goal! Amekataa. Refa anasema kwamba amefanya foul huyo. Haya,
Huyu alikuwa Abdul Karimu Gashugi.
free kick ilipigwa na yule kijana Ombolenga.
Huyu jamaa katapika, ameutapika kwanza.
Huyu goalkeeper aliachilia mpira, mwenzake akakuja akaweka.
Kawaida mpira kama huu inabidi kwanza upunch, kwa sababu mpira wakati wote unaanza kudaka, alafu unafanya nini? Unampa adui, alafu yule anamalizia ndani. Utampa yule ambaye striker pale atakuwa karibu, anaanza kumimina ndani, lakini inavyoonekana
Shuja Abdul Karim counter attack kule, anapigwa ngwara nzuri kijana huyo. Abdul anachenga moja mbili, anapanda Abdul.
Rwatubyaye jamaa anakwenda
Abdul bado na mpira, Abdul ana mpira bado ananyang'anywa kabisa. Mbona leo mpambano ni futa ni kuvute hapa. Ai! Anamkanyaga kabisa huyu jamaa. Ona daktari wa Kiyovu anaingia uwanjani kutoa huduma ya kwanza. Ai!
ameruka, inavyoonekana amekuja akishaonyesha
Hao ni mashabiki wa Kiyovu wanalalamika. Kadi ya njano Iranzi anapata kadi ya njano.
mapema, lakini
Lakini kawaida, tizama vizuri, ile Waingereza wanasema ni bad tackle.
ameruka,
Asingeruka je, ingekuwaje?
angeumia, angepata jeraha angekuwa, lakini bado inavyoonekana
Haya, carton jaune mérité.
abakinnyi babiri bakomeye ku mpande zombi, ari Ombolenga Fitina
Lenga Fitina anapewa kadi ya njano.
ishobora rero kuza yakaniye cyane kurushaho, noneho n'abandi bigatuma nk'ikipe ikomeye iyo umukiniye nawe umukinnyi nk'uyu ahita avuga ati nuko bimeze.
Nibyo,
Ugasanga rero kandi rya kosa yagiye yakoze ubushize akarenga umurongo, ni ukuvuga biba bisaba kuba maso.
nibyo.
Awufite mu kirere ugasanga yarenze wa murongo. Umunyeza Yannick Mukunzi ambaye anaonekana hapa amekokotwa pale. Haya, kipindi cha kwanza kimemalizika hapa. Kipindi cha kwanza, mpendwa mtazamaji wa Azam TV, kimemalizika huku timu zote zikiwa draw bila kwa bila, PR bila, Kiyovu Sports Club bila, kuvuta Rayon na Gicumbi. Kwa jumla half time ambayo inamalizika, shot on target mpaka sasa ilikuwa bila kwa bila, na shot off target ilikuwa bila vile vile, kona ilikuwa 4 kwa upande wa Kiyovu Sports Club na 1 upande wa APR. Kipindi cha pili muda si muda kitakuwa kimeanza. Kipindi cha pili tayari kimeanza hapa katika uwanja wa Nyamirambo
Olivier Karekezi huyo ambaye anavaa kofia na mzungu mke wake huyo, mchezaji wa zamani wa timu ya APR, timu ya na pia timu ya taifa Amavubi.
na alama 45.
Ni timu ambayo iko na kombe 13 za kombe 13 za kombe la Amani. Kombe la kwanza waliweza kutoa ubingwa mwaka 1995 dhidi ya timu ya Kiyovu mabao 3-2 hapo uwanjani Nyamirambo.
Kumbuka kwamba kulikuwepo pia trofea ya Habyarimana. Kombe lilikuwa likichezwa tarehe 5 Julai kila mwaka.
Na hilo ilianza mwaka 1975 na Kiyovu ndio la kwanza kabisa.
Ndio ilitwaa kombe la kwanza Kiyovu Sports Club,
Huyo jezi ya blue ambaye ana miwani blue na white ndio rais wa timu ya Rayon, Dennis.
na wa pili ni katibu mkuu Kamarade, katibu mkuu wa APR Football Club
Haya,
Adolf.
mpira bado ni hatari kule, lakini wanarudisha nyuma. Papi ana mpira Papi, lakini kafanywa foul Papi huyu. Amefanyiwa foul. Amefanyiwa foul na Huseni Ndarabu.
N'abakinnyi ba Kiyovu Sport vuba vuba. Papi utanze shoti rikomeye, igitego! Igitego cya APR Football Club gitsinzwe na Papi. Igitego cya ni ku munota wa 88. Shoti rikomeye cyane rya Papi utsindiye hafi kuri metero 30. Mchezaji machachari ambaye ameingia katika kipindi cha pili kuchukua nafasi, achia shuti kali, anaonyesha jinsi alivyoachia shuti kali, nisema ni kombora likateremka hadi langoni. Mtabazi Jean Paul amejikuta tayari amegeuka akakuta mpira unatinga wavuni. Mpira unarudi katikati, wanateremka vijana wa Kiyovu Sports Club, tayari wanao Kiyovu bila APR 1 aliyofungwa na mchezaji Patrick Sibomana. Tayari dakika 3 za ziada. APR kila mara imekuwa ikiifunga Kiyovu Sports Club. Miaka 10 iliyopita Kiyovu haijawahi kuifunga APR. Huyo ndiye mfungaji ambaye huenda akaipeleka moja kwa moja katika nusu fainali ya Kombe la Amani mwaka 2016, nusu fainali ambayo itachezwa hivi punde tu tarehe 28. Kwa kumimina bao na kuandika kuinua mashabiki. Haya, mechi imemalizika hapa katika uwanja wa Nyamirambo. Umukinnyi mubona Papi winjiye mu gice cya kabiri cy'umukino asimbuye Iranzi, niwe wihesheje ikipe ya APR Football Club ku ishoti rikomeye. Sibomana Patrick uzwi ku izina rya Papi, umunota wa 89 niwe witsindiye ikipe ya APR Football Club. Kiyovu rero ikaba isezeye amarushanwa mu mukino urangiye nk'uko mubibona, ikaba itsinze igitego kimwe. Kiyovu nta kintu yabonye, shot on target APR ikaba yabonye imwe, Kiyovu ikaba yabonye amahirwe yo kuba yashotamo gatatu, ariko shot off target nta bose bari bameze kimwe, ntacyo byatanze.